Karibu testimony nyingine.
Pasta, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasta, niko na shuhuda mingi. He, wacha nianze. Pasta, mama alikuwa na kwanza, kwa majina ni Nelly Kayochi. Niko form 3 Embakasi Girls. Narudi shule Wednesday, nikasema nichukue neema yangu niende nayo.
Yaani unarudi Wednesday na ukasema uchukue.
Eh, nachukua neema yangu nikienda nayo shule.
Hey. Mungu wa milele Bwana e Baba, vijana wanakuabudu milele e Yesu, watoto wanakuabudu Jehova e Baba, vijana wanaokoka leo e Baba, e Baba, e Yesu, e Baba, e Yesu. Mtape Yesu makofi mazuri. Pole mtoto wangu, mimi napendanga kumtukuza Mungu, napenda kuabudu.
Haina shida baba, iko sawa.
Karibu.
Pasta, unakumbuka ile crusade ulileta huku? Ukaambia, ukasema kwa uwanja watu 50 hapa wazazi wao watagharamika kitu yote school fees. Mama alikuwa huku. Sahii pasta, mimi nasomeshwa, mama toi kitu, shopping, school fees, pocket money, kila kitu napewa. Kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu pasta, hakuna kitu ya mama anatoa. Mam, tukienda shule tu yeni kunipitisha kusema huyu ni wa scholarship fulani, mi naingia straight kwa darasa.
Testimony number 2.
Pasta, unaona mam na mzae wote walikuwa wanakunywa pombe, wanakuja wananichapa, wanapigana. Sai mam na mzae
Nani na nani? Mkoro na mzae. Walikuwa wanakisha kunywa pombe.
Wanakuja wanaleta vurugu, wanapigana, wananichapa mimi na ndugu zangu, tuko watatu.
Ehe.
Sai mama tu mletee hapo, anaweza tapika, akunywi. Hata baba yote anaweza tapika, waezi. Na siku hizi amani iko kwa nyumba, hata tunaweza cheka, tunaweza fanya jokes.
Hey. Mungu wa milele Bwana e Baba, tutasema nini kwako e Yesu? Wazazi waokoka Bwana e Baba, wanaja pombe Baba Yesu wangu, watoto wafurahi Baba e Baba, oh e Baba, oh e Yesu, oh e Baba, oh, oh e Yesu, e Baba, e e. Mtampe Yesu makofi mazuri. Naamini umemaliza mami.
Do Pasta, tulikuwa tunaishi, unajua huko kunaitwa Kawangware.
Ongwaro.
Huko Ngwaro. Pasta, nyumba mvua ikinyesha huwezi tell difference ya ndani na nje.
Rudia hiyo.
Mvua ikinyesha inakaa tu ni kaa tuko nje, huwezi tell difference.
Na mtu analipa rent.
Na tunalipa. Sahii pasta, tulihama, sahii tunaishi hapa Mwiki. Nyumba ni smart. Nyumba hata ikinyesha si hatuwezi jua kama mvua inanyesha huko nje.
Hey. Kila mmoja nyosha mikono yako juu nikutamkie kitu. Bwana Yesu, yeyote aliyeinua mikono yake hapa, maisha yako yafanyike msaada kwa wengi. Fanyika nyota tena msaada kwa wengi. Sema Jesus. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Wewe utafanyika msaada tena faida kwa wengi. Kitambo ufanyike msaada kwa wengine, umebarikiwa zaidi ya kiwango kile ambacho unafikiria.
Hata ukipeana hautakopa wewe. Wewe hautakosa, hautakwama. Hata ukisaidia mtu hautasikia uzito wala uchungu wala upungufu wowote. God bless you my daughter.
Pastor, unaona last week tukiwa bado shule, mi nimetoka shule na furaha, mama ananiambia kazi ya mzee imeisha, alipewa termination, imeisha hivyo kazi.
Nini ya mzae? Mzae ni baba. Okay.
Naambiwa ati imeisha hivyo kazi, tukashikwa na stress juu sai mama na kazi, mzee ndo ana provide kila kitu. Pastor, mama akatoa tu sacrifice yake kwa simu. Sai mzee ameitwa kazi, interview anafanya.
Mungu wa ajabu Yesu. Eba. Hebu angalia uso wa huyo mtoto na yule mwingine wakienda shuleni na washike microphone kwa hall. Wajua hiyo shule itakuwa imejazwa na nguvu za Mungu tu. Wakianza kuabudu, si watoto pia wanajazwa na roho wa Bwana. Mtu ape Yesu makofi mazuri. Mungu wa milele Bwana, e Baba, tunakuabudu Jehova, e Baba. Uko wapi Yesu wangu, e Baba? Tunakutamani Baba, e Baba. Vijana wanakuita Yesu, e Baba. Watoto wanakuhitaji Baba, e Baba. Uko wapi Yesu wangu, e Baba? E Baba, oh, e Baba. Mungu wetu leo, e Baba, Jehova, e Yesu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Karibu testimony
Pastor, ya mwisho.
ya mwisho.
Pastor, unaona mimi ati sasa hivi unaweza sema mimi naweza imba ati nimtukuze Mungu. Hiyo haingewezekana. Mimi kwa kanisa mama tungeenda naye, mimi ningekaa tu chini. Hakuna kile ningefanya, lakini sai mimi naweza simama nikamsifu Mungu vile nataka.
Yaani Mungu anapindua kizazi kipya na anaweka roho wake ndani yao. Kule nione makofi mazuri huko. Yaani nimekuja Nairobi ni kama nimekuja nyumbani. Kule Mombasa ni ugenini. Si ndio? Simchukue Pastor Billy mpeleke kule Mombasa, nyinyi nikae Nairobi. Mungu wa milele, e Baba, Mungu wa ajabu, e Baba. God bless you so much. Karibu mami.